Yuboxtv.
Bana, mambo zenu vipi?
Fiti kabisa.
Mi sio mtu wa kuongea sana.
Yes.
Okay, no, wait. To set vizuri. Kila mtu apate shot. Twende to set vizuri. Because people
Mudi, wasonge na nyuma kidogo.
Hapo sawa.
Leta mic.
Twende to spread, jameni. Twende to spread.
Mnashote mnaongea.
Nasema to spread vizuri.
Twendeni basi. Sawa. Haya, tuelezee kume happen nini na so far mmefikishana wapi?
Well, nimeitwa in the morning I was to my apartment, nimeitwa na polisi. Nikaambiwa unatakiwa unaitwa ukatoe maelezo. Sasa sheria za nchi yoyote, when police calls you, kwa sababu polisi wapo kwa ajili ya usalama, right? Sasa polisi yoyote akikuita, unatakiwa uitike wito, usikilize what's going on. So asubuhi nikatoka nikafika hapa, then nikakuta complain, nikaambiwa kwamba the day before yesterday kwenye club appearance yangu ambayo nilifanya pale panaitwa Captain Lounge, kumetokea damage and all that. So wakataka kujua what's going on, kwa ikabidi niwaambie kwamba my contract mimi ilikuwa between me na Mailaman, kwa sababu wao owner wa hiyo lounge sio ndo wameniambia mimi kwenda kuperform. I have a contract which I have signed it 2 years ago with Melaman Company Limited. So the contract ilikuwa I think someone's phone is ringing. So ikabidi the contract I have signed it 2 years ago. Ilikuwa ni show which is nimefanya jana. I just want to thank everybody who came out. Of course tumekuwa katika maombolezo and all that. Lakini appearance ilikuwa ni 28, so ambayo nimefanya juzi. Na tumesign, as I told you, 2 years ago, na kukawa na mambo ya COVID, so tuka postpone the events. So nilivyokuja hapa na contract hizo mbili za kufanya club appearance, meet and greet, lakini pia ya kufanya show jana ambayo imefanyika na shughuli imeenda vizuri. Nadhani sasa misunderstanding ilikuwa between event organizers na promoters ambao wamenileta. Nafikiri wao pia walikuwa na contract yao nyingine ambayo mimi sijui na wala sijawahi kuiona. It's not my business as long as we have our contract. Kwa contract yao wewe kwa owner wa hiyo place anasema ilikuwa inataka mimi ni perform. So which is contract nilio nayo mimi ni ya meet and greet, kwenda pale kukutana na mashabiki zangu, kuzungumza nao na kuambia about the event that it may just happen, it may happen hiyo jana. So kukawa na hizo misunderstanding, najua kuna watu wameumia, najua kuna watu wamekereka. At the end of the day, Harmonize is ndio jina pale. So I'll take this opportunity to apologize and there's no way nilipo niende sehemu nikaperform alafu nisiende. Itakuwa sasa ni labda nitakuwa na matatizo ya akili au labda nimetoka huko nimesafiri nimekuja hapa for what. And another thing, performing for me it's fun part of, yani mimi kuperform kwangu ndo napoenjoy. So performing is something I love to do, but no matter how I love, lazima niende na sheria inavyosema, lakini pia I have a management, kuna hizo contract. So contract yetu ilikuwa ni meet and greet, ila owner aliingia mkataba na promoter waliotuleta, which is I didn't see, sijauona, so I'm not sure about it, but what I can say ni kwamba contract yangu ilikuwa ni meet and greet. Yani meet and greet maana yake ni kukutana na watu na kusalimiana. So huwezi kumsalimia mtu kwa lisaa, itakuwa ni uongo. Huwezi kumsalimia mtu nusu saa. I went there, nimechill, nimekutana na watu, watu were so happy kuniona. Nimekaa 10 minutes, nimeagiza, watu wameagiza vinywaji, lakini kwa bahati mbaya nipo kwenye mfungo wa Ramadhani, so sikuweza hata kunywa. So baada ya hapo nimechukua mic, nimesalimia watu, nimeimba nyimbo mbili and nimeondoka. Nadhani hapo misunderstand ilikuwa ni kwa sababu wao watu walikuwa excited, walikuwa wanajua mimi I'm going there to perform, lakini my contract ilikuwa ni meet and greet. And ukitaka kujua hilo, sijawahi kuperform, sijawahi kupost kwamba I'm going to perform kwenye hiyo place. Jana nilishare video wakati niko na my brother Erick Omondi, alikuja akaniambia, "Sir bro, we are going there to turn up. Can you just make a video to make people understand that we were going there?" Nikamwambia, "It's fine." Nika record video, nikasema, "Okay, I'm gonna be live there leo, me and my brother Erick Omondi, so let's turn up," and that's what's happening. So tuchukulie tu kama changamoto, changamoto zinakuja katika sehemu nyingine tofauti tofauti. Hata kama iwe mtu amefanya in purpose, basi haiwezi kuwa sababu ya kunifanya mimi eti basi nione kama si wamefanya watu 10 kutoka Kenya. No, it's just mtu mmoja na inawezekana akawa wawili au watatu, na hawezi kuwa perfect all the time. Lazima muda mwingine watakosea. Na.
Na in a life huwezi tu kuexperience siku za furaha. Kuna siku pia unaamka kama hivyo, nimeamka tu ndio bana polisi kaja bana nakuita, ah, unaweza kulikoni whatever. So it's a part of life. Mi sina tatizo lolote as long as kwamba nimeitwa hapa, nimeulizwa na nimeexplain how it is and okay, basi sawa, hivyo that's it. So sasa hivi I'm making my way, I'm going to Mombasa and I've said no more meet and greet again from today. So this is the history from today. Usitegemee kusikia popote pale au ukisikia popote mtu anaandika Harmonize meet and greet, hiyo huo ni uongo. That's gonna be lie. So from today I have decided myself I'm not gonna make meet and greet because for other people it's a little bit hard to understand the tofauti kati ya appearance na performance. Lakini pia hata promoters au watu wengine pia they can take that, wanatumia hiyo njia kama kunegotiate, umeona, sababu wanajua kwamba Harmonize labda atatuitisha maybe 50,000 K USD. So tukimwambia appearance, basi ni appearance bana, tukupe tu 10 bana, si appearance tu, dakika kadhaa. So unajikuta huko pale, afu mashabiki zako wamefika pale na wametangaziwa you're going to perform, and unakuwa una choice. So from today I don't want to disappoint my fan anymore, kwa sababu ndo wamenifanya mimi nika Harmonize. I want to say this, Kenya, they've been supporting me a lot since I started. Understand? Now, according to research, I'm the most played artist in Kenya. Hiyo sio kwa sababu yangu mimi au sio mtu mmoja amefanya. Mafans on the street unaona kabisa, okay, this is our boy from ghetto, anafanya mziki, ana hustle, anafanya collaborations, he can sing, he can do this, you understand? So there's no way mimi nisitaki kuonana nao au kuimba nao. Lakini sometimes, as I said, kwamba unaweza ukapata disappointment pia kupitia watu, lakini hutakiwi kumhukumu mtu kwa sababu you never know yeye mwenyewe ameifanya kwa attention gani au lengo lilikuwa nini. So as long as kwamba sisi wote tuko wazima na hilo limepita, tuichukulie kama parts of job, lakini pia nime decide I'm not gonna make any appearance again in my life kwa sababu watu waelewe.
Ukiwa huko na Erick Omondi, ametoka akasema maybe kuna vurugu imetokea pale. Maybe unaweza tuelezea ni nini imehappen?
I don't know, kwa sababu hapo ni polisi. Sasa polisi vurugu zatokea.
Ni ukweli umempiga Eric?
Do you understand what I said? Wewe unaweza kupiga mtu kwenye kituo cha polisi? Does that make sense? Wewe unaweza kupiga mtu polisi wanakuangalia? Do you think it's Yeye mwenyewe amesema. Anyways, huwezi kujaji kwa sababu huwezi jua mtu amezungumza kwa sababu gani. Lakini pia haikuwa tu hilo swala hiyo tu Captain. Eric, he's my brother and I love him. Na ni mtu kati ya watu ambao wamekuwa wakipush. Amekuwa akipush mi kabla hata sijawa Harmonize, amekuwa akipush akizungumza sorry, akipush comedy na industry zingine. Unajua industry moja inavyoenda na industry zingine zinafuata, right? So comedy ikifanya vizuri ina represent Kenya, represent Tanzania na industry zingine kama muziki, mpira pia zinafanya zinaenda. So mimi nimekuwa nikimuona Eric akifanya hizo kazi, movement za kuipush huku na huku, anakuja Tanzania, ana receive some love, anaenda sehemu nyingine hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nikamchukulia as brother. Kwa mimi namchukulia as brother. Hata nilipokuja kwenye swala la show nikamwambia yo, akaniambia tufanye clip, si tufanye video, nikamwambia don't worry, pull up, njoo Tanzania. Nikamkaribisha nyumbani, tukachill, tukapata chakula cha mchana, nikamwambia no problem, it's fine, tutakuwepo wote kwenye hiyo club appearance, lakini pia hata kwenye hiyo meet and greet we're gonna be together, you understand? Kwa hiyo sasa ule ukaribu ambao mimi nilitengeneza, ukaribu ambao nilitengeneza na Eric, mtu akitaka kumpata Harmonize anaona kabisa, ah, Eric is the one I can use to get me. So amekuwa akicollect pesa za kwa watu tofauti tofauti, like anaenda anaambia bwana Harmonize will come and perform, then ana collect pesa. Kwa mfano juzi alinipigia simu, kama umemwona hapa Governor Sonko alikuja akaniambia bwana, brother Sonko anataka uende Mombasa kwenye klabu yake 2K to appearance, umeona bwana. Kwa hiyo he has this budget. Mimi aliponiambia tu Sonko nikasema kwamba ni mtu ambaye ana jina kubwa hapa Kenya, lakini imekuwa kama mara mbili mara tatu tunashindwa kuonana. Unajua zile labda watu wake labda wananitafuta bwana, boss nataka kuonana na wewe, lakini labda tunashindwa kuonana. Kwa alipo wananitajia nikasema he's a good person, isionekane kama mimi labda anaonekana labda na matatizo binafsi, kwa nini nikatae all the time? So nikamwambia haina shida, fresh, nitakuja. Akaniambia basi tufanye video ambayo inaelezea kwamba utakuwa Mombasa. Nikamwambia sawa, lakini what about payment? Akaniambia don't worry about payment, lakini as long as kwamba assurance, kuna assurance ya Sonko nyuma. Mimi nikamwambia it's fine, umeona bana. So nikafanya, lakini hakunilipa. Sasa imefika leo asubuhi naamka, naambia bwana bosi Sonko alikuwa anaulizia hivi na hivi, alikuwa utaenda Mombasa. Kama mimi I'm not paid, sijapata pay. Kumbe yeye wakati anaelezea hapa, kumbe alishachukua advance fee shilingi ngapi, si shilingi ngapi, na sio yeye tu, Kuna watu kama wanne asubuhi they came to me. Yani tu wanafanya naenda kwa round. Unataka kama unahisi fresh, wewe nipe kiasi fulani. So anachukua ile half, anakuja ananiambia, "Hamo, you're my brother, you support me. I'll come to support you on your event on May that because I'm doing Afro East and the idea is to bring East African artists together to celebrate our culture, dancing our music and all that." So akawa anaitumia hiyo kwamba nitakuja kukusupport, I'll come to your event to support my brother. This is club nimekabidhiwa mimi kuipromote and all that, you understand? So for me ninachoangalia ni long relationship, money is nothing. Kwa mtu kama Eric namuona alikuwa na heshima kubwa kwenye industry. So akiwa ananiambia bana kuna ishi na ishi kesho mimi nitakusupport pia, naona kama okay, win-win situation. Kumbe yeye alikuwa anaitumia vibaya, anachukua pesa hapo ananiambia bana Harmonize atakuja. Kwa sababu kama kuna watu walikuwa wanaitwa Cocoricos Club something. After my show yes last night, kumbe alishawaambia kwamba Harmonize atakuja na akaniambia bwana, hii ni club yangu nimemfungulia my young sister ana own, kwa hiyo tupite tu pale tumemaliza show. Nikamwambia basi poa na noma. Kwa jamaa nakutana asubuhi pia anakuja ananiambia Eric amekuja amekusanya hela kwetu. Nasema utakuja kwenye club imekuwaje? Nikamwambia bro, I don't know, but if amekusanya pesa wewe niambia how much. I'll give it you back because I don't want to put my name in the trouble. I don't want to fight for small money, you understand? Inawezekana kwa wengine ikawa ni nyingi, lakini kwa riski ambazo tunazipata hizo hela zenyewe hata mimi mwenyewe I don't understand, like eti naenda polisi ku explain about club appearance fee. Ni pesa ambayo naweza nikaingia club nikatumia au nikawa na marafiki zangu tuka have fun, but mimi ninavyoichukulia nachukua ni part of life. Nimemsamea, I have no problem with him. And kama in purpose lengo lilikuwa labda kudistort image au kudistort kufanya labda Wakenya wanichukie. Kenyans, they love me so much more than ukiachana Tanzania, Kenya wananipenda kuliko nchi zingine za East Africa. And in case what I'm buying house here in Nairobi. And kama hujui, if the election this year, I'm gonna be part of election. Nimeamua kwamba nitashiriki kumsupport the next president of Kenya. I can't say who. Ila ikifika wakati nitamesha ili kuonyesha kwamba I'm half Kenya, half Tanzania. This is my home. There's no way you can distort me because haukunifanya nikawa Harmonize. People on the street, they made me to be who I am. They love my music. They support me. So I'm not saying amefanya hivyo in purpose, but I'm just saying kama that was the plan to destroy me. This is my homeland. So who is yani? This is my home ground. This is my land.
Harmonize, swali ya mwisho, kesi imeisha ama unarudia polisi?
So who is? Hamna kesi. Unanielewa? Sina kesi. I was here, waniulize imekuwaje and I done it. Thank you, mami. I appreciate you.
Yubox TV.